Yani walimchokoza Bea, Bea akatengeneza ngoma kali kama hiyo. Namba 6 kwenye top 20 ya vibe yetu this week. Remember tunatafuta certified hit ya December. I don't know ngoma gani kubwa tutamaliza nayo mwaka. So far so good. Ile timu ya Terry Lindo iko at number 1, but tunawagongea pia inaifuata hapo bana, hapo hapo tu. I don't know what's gonna happen. Wanajeshi kabisa bana ndo wataamua. Tuko kwenye speaker zako bana saizi mpaka saa 8. I'm the one amazing, honest, amazing Caleb Koyo. Na tuko live kutoka CK Avenue hapo hapa Nakuru na iko hivyo. You know what I'm saying? So kwenye SMS line webonga tu kabisa bana, tupigie pia simu live, tuongee kidogo, tuambie wewe plan yako ni gani ya Xmas. I got a big present kabisa bana kwako by the time tunamaliza. Ngoma mbili kali ambazo of course hata ukienda ushago kwenye situation zako zote tu unaweza ukazitumia. I got the boss right now toka pande za Afrisol Music. Ameelezea bana vitu vingi kuhusu of course plan yao ya kujaribu kukua so much versatile. Mkienda fully fledged na zile plans ambazo mko nazo, mnaweza end up mme take over sana sana sana, especially kwenye biz ya muziki ambayo inafanyika 254 sasa hii.
Yeah, kuna kitu kimoja pia nataka niongezee kwamba umejua music business itself kusustain kurun record label ni ngumu sana.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio unaona nitumie tu example ya Wasafi kwamba wameventure into so many things.
Ouais.
Juzi walilaunch Wasafi Airline so that they source as much income as possible to keep on kusustain muziki na pia kusukuma muziki to the next level.
Wasafi Airlines ya. Na kusustain muziki. Okay.
Ndio unaona sasa kama wasanii wa Wasafi wakiweka pale ngoma kidogo tu ishapiga 2 million views, 1 million.
Yeah. Ni promo inafanywa.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo wanasukuma wakitumia vitu kama hivyo. Ndio sasa pia tunataka Afrisol tukigrow tukue ile level ya Wasafi, tukue tunaweza compete na watu wamewekeza sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo pia kuwekeza, tunawekeza, tuwekeze hivyo ndo sasa tukue competitive record label.
Nakubali. Nakubali. Na ukiangalia Kenya saizi, honestly speaking, hakuna label ambayo tunaweza tukasema bas hii hapa last year ndo ilisimama label kubwa. Bado tunaongelea tu Wasafi Classic Baby, maybe Konde Gang. Hizo sio zetu. Sasa tunataka yetu sasa.
Though kuna record label kadhaa zinafanya vizuri, ni vile watu hawajui.
Yeah. Yeah.
Umejua mtu kutofautisha record label na msanii ni vitu tofauti.
Tell me about them. Na msanii. Niambie label ambazo zinafanya poa.
Nadhani Soul Generation ya Sauti Sol inafanya vizuri.
Ya Sauti Sol. Oh, yeah.
Wana Bensoft, wana Nviiri the Storyteller, wana wasanii wengine nadhani pia watakuwa wanawatambulisha.
Yeah, yeah. Okay.
Nadhani mtu kama nani pia Otile Brown ako na inaitwa Dream ama Just Love.
Yeah. Just Love Music. Just in Love, yeah.
Just in Love Music ile.
Yeah.
Ako pale na nani Jovial, nadhani pia wamefanya kazi vizuri. Mtu kama Nadia Mukami nadhani pia ana lebo yake.
Yeah.
Nimesahau jina, kuna wakati tumeongea naye juzi, tulikuwa tunataka wafanye mchongo fulani na Fazi.
Yeah. Sevens Creative.
Sevens Creative. Kwa hivyo unaelewa kwamba kuna lebo zinafanya vizuri.
Kuna label zinafanya kazi lakini hakuna label ambayo yani I don't know Wasafi wamefanya nini mpaka ndo.
Ni vile Wasafi nadhani ndio nimekuambia competitiveness of label inalingana na vile vitu mmewekeza.
Yeah. No, eh?
Kwa hivyo unapata lebo kama ya Soul Generation ile ya Sauti Sol wamewekeza kwa muziki peke yake, sijasikia kama kuna na labda Soul Festival, nadhani wao wana run Soul Festival hivyo.
No, eh? Yeah.
Kwa ifanyike ni hii wiki tu Soul Fest.
Soul Fest, eh? Mm.
Nadhani ni leo tu, leo tu, sababu hata nilikuwa nimepigiwa tu, nilikuwa nakwambia hapa, sio?
Kaa leo saa tu. Kuna Harmonize, kuna Harmonize. Kuna Harmonize.
Mm.
Kwa hivyo wana run vitu kama hizo, lakini hawajaweza kupanua mbawa zao kabisa kama Wasafi.
Oh, eh?
Wasafi wako na TV, wana radio, wana Wasafi Bet, unaona?
Okay, radio. Yeah.
Wana cloth line, wako na airline.
Yeah.
Sasa vitu kama vile vinapatia Wasafi mabawa makubwa sana, inakuwa lebo ambayo haina pesa sana, ni vigumu sana kucompete na wao.
Okay. Okay.
Nadhani
So inabidi ukue
diversify,
ukue ile yani ile whichever kind of business mtu anataka kufanya unaifanya pia.
diversity katika business. Uifanye pia ndio uweze kucompete na yeye.
Yeah.
Haiwezi kuwa unataka kucompete na mimi, labda tuseme tutumie mfano wa darasani, unataka upite mtihani na unapita subject moja peke yake, huwezi.
Yeah. Moja peke yake. Bidi upite mpaka CRE.
Lazima CRE pia upite. Maana yake vote vinachangia katika mwanafunzi kupita, sio?
Nakubali.
So lebo iko hivyo tu. Kwa hivyo CRE zile zipitwe na kadhalika vitu vyote.
Yeah. Nakubali sana. Of course, since mmekuja na Uswazi Boy na mmekuwa mkibonga sana online behind the scene and all that stuff, najua kuna possibility mkuje kufanya kazi sababu ni msanii mkali.
Kabisa tulikuwa tuna mipango ya kufanya video yake ya tunawagongea.
Yeah. Tunawagongea.
Nadhani tumeongea sana, kuna wakati tumeongea naye sana nikamwambia ni vile tulikuwa tumeanzisha nini Double D Inc ya film na video shooting, but wakati tumeleta Afrisol Tukakaa chini.
Yeah. Oh, yeah. Okay. Okay.
Umejua sa Double D mimi nilikuwa nimekuja mimi kivyangu na Dazzle.
Okay. Na Dazzle, yeah.
Dazzle ndiye alikuwa director. Umejua ako talented sana pia.
Yeah.
Lakini sasa wakati tuliingia sasa Afrisol, sasa wakaniambia sasa umejua hatuwezi kuwa na kampuni zinapishana pishana.
Yeah. So inabidi moja iende kwanza.
Itabidi tunyamaze kwanza mambo ya Double D Inc kwanza kushoot videos na nini, tunyamaze.
Yeah. Okay.
Wakati huo tulikuwa tumefanya video mbili.
Okay.
Tukanyamaza. Sasa tumeirebrand, sasa imekuja kama Afri Films chini ya Afrisol.
Bado uko ndani ya Afrisol. Okay.
Kwa hivyo tuko na hiyo video shooting company ambayo iko chini ya Afrisol, Afri Films, na nadhani mojawapo ya projects ambazo Uswazi atafanya itakuwa tutagongea ile itakuwa pale kwenye Afri Films, Majaliwa.
Alright. Okay. Majaliwa. Na kumsign that conversation pia inaweza ikawa pale ama ni hii ngoma yake hii video.
Tumeongea sana mambo ya mkataba na yeye, ila sasa nilimuelewesha Uswazi, nikamwambia kwamba saizi tuna wasanii wawili, that is Fazzy na Dazo.
No, eh? Okay.
Tumeinvest mkwanja mrefu sana kwao na tumetaka tuwasukume, alafu revenues zikianza kuingia vizuri tunaingia kwa second phase ya Afrisol.
Kwao, eh? Ya Afrisol yani.
Sasa second phase unadhani inaweza kuja alafu Swazi Boy abaki nje kweli?
Atakuwa wa kwanza kwa hiyo second first.
Lazima kuwa top priority. Yeah. Nasema msafiri ni yule aliye bandarini.
Nakubali sana.
Kama hujafika bandari unasafiri nini?
Huwezi kuwa yani kama wewe sio mvuvi, wewe ngojea samaki ukose kufanya.
Bado uko nyumbani. Unangoja samaki kwenye nyumba. Samaki aswim kwenye nchi kavu.
Nakubali. So I think ni plan poa sana, na pia nafikiri ni it's a very good way ya kuensure talents ambazo ziko mtaani zinainuliwa juu kabisa bana, iende poa.
Yeah.
Views kwenye record ya Fazzy zimeenda sana sana, lakini ya Dazzle bado haiendi. Promotion ndo bado haijakuwa strong kabisa bana kwenye side ya picha. Ama kwa nini? Sababu na I feel like hii picha ni ngoma kali sana, ngoma kubwa sana.
Picha ni ngoma kali.
Yeah.
Promotion tumekuwa na mpango, umejua pia mambo ya wakati mko kwenye lebo kuna vitu vinaitwa finances na kuna accounting of what you have spent na pia kuna phases za kuinvest, si ndio?
Yeah. Finances and all, yeah. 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 Nakubali.
Kwa hivyo kulikuwa na first quarter investment ambayo ilikuwa sana sana major ilikuwa inaguza Fazzy Hisia, na ndio maana unaona tuli market na kupromote ngoma yake sana.
Okay.
Kwa hivyo budget ya second quarter ya Afrisol ndio sasa inakuja sasa January.
Ndio itakuja kwa ndio sasa ya picha, sasa picha iko hapo.
Yeah, sasa picha umejua tunatumia budget ile ya Fazzy kuisukuma.
Oh yeah? Oh yeah?
Sasa na budget sasa hizi ilikuwa imedeflate kidogo.
Okay.
So the second quarter ambayo inakuja January, most majorly itakuwa inatumika kupush hiyo ngoma ya Dazzle.
Okay.
Na imefanya vizuri, inaendelea vizuri. Tulipoanza ilikuwa imeanza slow kidogo, lakini sasa hizi inazidi kugrow, ina grow vizuri, na tunataka tumsukume vizuri sana.
Yeah. Ina peak yani.
Wakati anafanya second project atatisha sana.
Yeah. Hii iko ishaenda.
Nishaenda.
From the time natambulisha Fazzy kwenye lebo, of course umetaja story ya Nadia Mukami, plan za kufanya naye collaboration nini nini. Kuna ile plan na strategy ya Nadia mwenyewe alikuja akifanya individual records kwanza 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 mpaka baadaye wakati anafika kufanya nafikiri ma Radio Love ndo zinakuja at that time, lakini ngoma zake kubwa za kwanza alikuwa peke yake, which was a very good plan, sababu kuna ma big fish kwenye game, ukishatoka ndo anasemaga bila ile collab yangu ungetoka. Collab ya Fazzy ya kwanza itakuja lini?
Nadhani Nadia collab ya Fazzy ya kwanza.
Yeah.
Tulikaa chini, hata mimi mwenyewe nimemzungumzia, hata akiwa anasikiza saizi anajua chenye nasema.
Yeah.
Nilimwambia kwamba saizi bado kufanya collab, tuliongea tu na Nadia tukasema tutafanya collab, lakini nikamwambia saizi nataka kufanya solo projects.
Yeah.
Solo projects tumepanga kwamba apige solo projects kama 6.
Akiwa peke yake.
Na kila mwezi Afrisol itakuwa inatambulisha ngoma either ya Fazzy ama ya Dazzle.
Ama Dazzle, yeah.
Lakini January iko slotted kwa ngoma ya Fazzy ambayo inakuja.
Okay.
Alafu February bado wanatoa ngoma ya wapendanao pale.
Yeah. A Valentine.
Kwa hivyo tunataka apige ngoma kama 6 hivi, afanye EP, then sasa collab zikuje ndani.
Yeah. Nakubali.
Lakini Nadia Mukami wakati ni mtu mshikaji, tumeongea naye sana.
Yeah.
Wakati anashoot ile video yake ya Si Rahisi, nilikuwepo pale Helmind Entertainment.
Si rahisi, yeah. African ulikuwa kwenye ile label at that time.
Helmind Entertainment kwa pale kama msanii. Umejua pia mambo ni mengi, masaa ni machache.
African Lover and all that.
Nilikuwa pale tukiwa na producer nani anaitwa producer anaitwa Aubrey.
Aubrey.
Though kulikuwa na studio lakini Ihaji sasa ndio tulikuwa tunaenda nje tu kama saizi Afrisol studio tunayo, lakini tunaenda kurekodi kwa maproducer wengine kama Alexis.
Ihaji. Yeah. Una outsource producer.
Kusource yani diversity.
Yeah.
Umejua ukiwa peke yako unafanya vitu, kuna vile unafanya kitu kwa njia namna inafanana sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo saa zingine na una sort difference ya taste, different flavors, new sound, yeah.
Unapata new sound, new, yeah.
Kwa hivyo ni mtu ambaye tumefanya naye akitokea tokea, mimi nimemwona hata Jovial huyu akiwa huyo manager akiwa Gor, rafiki yangu sana, amenisaidia sana pia kujua kulea wasanii, amenipatia 1 2 3.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Nakubali. So kuna possibility hizi maybe Jovial, maybe Nadia.
Wote wote watakuja kufanya kazi na Fazzy, kwa sababu Jovial ni mshikaji mkubwa sana wa Fazzy, wanaongea at personal level.
Yeah. Nakubali. Yeah.
Yeah.
Next year maybe.
Next year majaliwa, nobody knows.
Nobody knows. One Samira.
Yeah, one matter.
What's happening yani? Of course ma projects zinatokea Nax Vegas, vitu vinakuwa, lakini nafikiri level yako ambayo uko right now sio level ya 032 anymore.
I'm good manze. Yeah.
Inabidi skill ambayo uko nayo, hii talent ambayo uko nayo bana, iende juu, yani Wakenya waelewe vizuri kabisa bana venye inafaa.
Dunia ijue. Kabisa kabisa kabisa. Yeah.